Kwa jina naitwa Salum Mohamed Mikugo, ni producer wa Zigzaga Season 1 chini ya Sam Media Production, na tunawaletea Season 2 soon. Na wakati huo Season 1 ilikuwa na episode 14. Zigzaga Season 2 ndo tunaipika.
Haya, action.
Wakati tunaipika, basi hapa katikati tusikae bure, ndo tunakuleteeni series ya ndoto. Series hii ya ndoto mtaenjoy, mtafurahi na mtajifunza vitu vingi sana. Ina episode 11. Tunaomba support zenu, kushare, kulike. Changamoto zilikuwa nyingi kwa sababu nilicheza pati mbili, mimi mwenyewe nimecheza kama msanii na baadaye tena nikawa nacheza pati yangu nje ya kamera kama producer. Kwa hiyo tunasema ndani ya production kuna changamoto nyingi sana ya za kifedha, wasanii wanasumbua muda mwingine, na vile vile ukiangalia masuala ya kuproduce, unajua ushapoteza muda, ushapoteza pesa, alafu baadaye tena unabidi mnarudia tena, jambo limeharibika, siku imepotea, lakini sijavunjika moyo, tunaenda tena bwana, imefutika, tunashuti tena mpaka jambo linakaa sawa. Changamoto kwa kusanya watu na kufanya vitu ambavyo vikaeleweka mpaka ikaona hadi inakufikia wewe, hiyo ni changamoto kubwa sana. Sini ambayo iko kwangu ngumu ni nyingi sana, lakini sini ngumu zaidi ile ambayo ya kudondoka kwenye maji, yaani ile kidogo ilikuwa ngumu sana kwangu. Na sini nyingine ilikuwa ngumu ya kitandani, watoto wanakuja wafanye, yani ile ilikuwa ngumu kidogo. Ugumu unatokana na kwamba nilivyo react wakati jini ametokea kweli papu, nilivyoanguka. Unajua unaweza kwa kama unaigiza afu kama tukio la kweli ni kweli, nikawa nimekimbia kwa spidi, alafu sikutarajia hiyo sehemu unayoenda kwamba ni maji yatakuwa mengi kiasi kile. Nikajua maji ya kutambuka. Kwa wakati najiokota miguu ikawa inatetemeka kwa sababu na spidi inatoka kule mbio, basi nikajitahidi mpaka kufika vile, mpaka namaliza sini ile nikashukuru kwamba jambo limeenda vizuri. Sini tamu upande wangu zipo nyingi, lakini ni sini ambayo nacheza na mama namuhadithia kwamba hapa kilinikuta hivi, ilikuwa hivi, ilikuwa simu tamu kwangu. Na vile vile simu tamu nyingine ilikuwa kwangu, ilikuwa ni ya kuzama kwenye mti. Ilikuwa ngumu afu tamu kwa sababu ile sehemu tulioenda sio sehemu ya kitoto. Na kazi inaruka YouTube kwa jina la Sam Mikugo Media. Ukiandika tu hivyo unaipata kazi yetu kwa wepesi sana, na season zote 14 utaziona. Kwanza nashukuru watu wamenipokea vizuri, comment nzuri, na vile vile kusubscribe na kushare. Hiyo ndio kwa uchache iko hivyo. Mimi naona unajua kila kitu unavyofanya unafanya kwa kujifunza. Kwa hiyo ina maana tumejifunza makosa yetu ya Zigzaga 1, Zigzaga 2 itakuwa tamu zaidi kwa sababu kuna vitu vizuri vinakuja zaidi ulivyoona wewe kwenye Zigzaga 1. Na director nilikuwa mimi mwenyewe na nashukuru ni direct kile mnachokiona, lakini kwa sasa hivi nataka ni react zaidi kuliko kudirect. Kwa hiyo kuna mtu anaitwa Maneno Kumi ndo ale direct season 2, Zigzaga 2 inakuja, na cameraman wetu ni Sabraya Kobe Brand, yani huyo moto ndo cameraman wetu na editor wetu. Shukrani kwa editor na cameraman wa season 1 ya Zigzaga, Amili Ngemba, mwenyewe anapenda kujiita Amili Mpita. Na vile vile shukrani sana kwa support zenu mlionisupport katika masuala ya location, tunashukuru. Na vile vile shukrani kwa Nasra Salon, umetupa ushirikiano mzuri na wasanii wote kwa ujumla. Kwa sasa tuko mapumziko kuiandaa Zigzaga 2 ambayo inakuja, kwa sababu Mr. Mikugo Alienda ujinini, kazamishwa kwenye mti. Tunataka kujua huko kimetokea nini, ndio tupo kwenye mapishi. Lakini wakati tunasubiria pishi liive, huku tunaangalia ndoto. Tunakuletea series kali sana ya ndoto, nayo itabidi utaangalia na utaenjoy.
Haya ni maisha, natakiwa upambane. Maisha ni mapambano.
Kwa nini uelewi dada?
Hali ambayo nimemkuta nayo kaka Moses, hata nikikuelezea huwezi kuielewa, yaani huwezi kuamini.
Una maana gani?
Sasa anachokuja hapa naanza kutisa tisa. Ana tisa tisa nini anacho tisa? Anachojiamini yeye. Hivi wewe unajua kwamba mambo nilifanya mimi hapa.
Nawaambia wananitaka si bure.
Amuli twende bwana, siwezi tukakaa hapa tunasubiria kitu kilisi kuwepo. Twende Amuli.
Basi kaa na hiyo mitakataka yenu.
Na utafurahi na utajifunza vitu vingi sana. Na kwa sasa nimefurahi, mmenipokea vizuri, tuko pamoja na nahitaji support yenu. Usisahau kusubscribe,